Umezaliwa wapi?
Karatu.
Eh?
Karatu.
Umezaliwa Karatu.
Yes.
I'm from Karatu.
Halo? Hii mikono ni ya mfanyabiashara.
This hand is for business.
Amina.
Eh?
Sawa.
Tena sio biashara ndogo.
And it's not small business.
Amina.
Hii mkono ni ya
This hand
Nafanya biashara.
mfanyabiashara anayetakiwa kumiliki magari za biashara.
is for the business person who's supposed to have car for the
Unaelewa vizuri?
Amina.
business.
Lakini kwa sababu ya kutoijua chimbuko la neema ya Mungu na kuzamiria maisha yako katika hilo,
But because of not knowing the source of God's grace and to put your life there,
ndio maana uko hivi.
that's why you're like that.
Unaelewa vizuri? Leo nataka nikusaidie.
Amina.
Today I want to help you.
Kuna ndoto uliota
Amina.
There is a dream you dream.
ya mwanamke. Sawa sawa?
Amina.
Hii ndoto uliota muda ilikuwa ni mwanamke.
You have dreamed a long time ago. It's about a woman.
Na huyo mwanamke alipoingia kwenye maisha yako alikuja kuconnect na vitu ambavyo sio.
And that woman has entered in your life, you
Unaelewa vizuri eh?
Amina.
with
Eh? Ni mara
Amina.
things that are not well.
ngapi kuniona uso wangu?
Mara ya kwanza leo.
Mara ya kwanza leo.
Yes.
It is the first time here.
Huyu mwanamke alikuunganisha na vitu ambavyo sio.
This woman have connected you with the wrong things.
Na alipokuunganisha ndoto zako zikaanza kutetereka.
And after she connected you, then your
Amina.
Kadiri unavyozidi kwenda sasa hivi mbele, ndivyo maono yako inazidi kudidimizwa chini.
dreams start to disappear. And as you're going forward, your dreams, they are disappearing.
Amina. Amina.
Unazidi kushuka
Then you
Chini.
chini.
continue going down.
Na ulikuwa na mtazamo mkubwa sana.
And you are having very great vision and
Amina.
Ha?
Amina.
dreams.
Kwa sababu ndani kuna kitu kinachoitwa neema ya kuzaliwa nacho.
Because inside
Amina.
you have a grace that you have been born with it.
Neema ili ifanye kazi lazima iwe na push, iwe na nguvu, mtu anasukuma.
For the grace to work, it has to have a
Amina.
Unaelewa vizuri?
push.
Amina.
Sasa leo, hebu sema leo.
Now, today,
Leo.
Umeoa?
Ndio.
Umeoa?
Yes.
are you married?
Kako yuko wapi?
Niko nyumbani.
Yes.
Yuko nyumbani. Anaitwa nani?
She's at home.
Dorcas.
Anaitwa Dorcas. Hebu muite Dorcas.
Now call Dorcas.
Dorcas, njoo.
Amen.
Okay, fine. Before hujamuoa Dorcas, alikuwepo mwingine.
Before you have married Dorcas,
Yeah.
Eh?
there was someone else.
Yes.
Na alikuwa anataka sana umuoe.
And she wanted you to marry her.
Amina.
Alifanya kila namna.
She does everything.
Amina.
Na Dorcas hamjui.
Ndio.
Ila mimi namjua.
And Dorcas doesn't know her, but I know her.
Amina.
Prophesy, man of God. Deeper, deeper, Papa.
Sema Yesu nisaidie. Huyu mwanamke nimewaambiaga watu, ulimwengu wa kiroho hauwezi kutumika bila ulimwengu wa damu na nyama.
Jesus help me. This woman, the spiritual world cannot be used without flesh.
Nisikilize nikwambie. Nataka nikusaidie kitu.
I want to help you something.
Amina.
Kwa sababu isingekuwa ni hichi kitu kilifanyika,
Amina.
Because if it is not that
usingekuwa hapa.
Amina.
something, you'll not be here.
Ungekuwa mbali
Sana.
You'll be very far.
sana.
Amina.
Sasa mimi nataka kwanza na moja nikufungue wewe.
Now I want first
Amina.
Alafu nimtoe Dorcas sehemu alipo, nimlete kwako.
to deliver you and then take Dorcas wherever she is to bring
Amina.
Kwa sababu kuna vitu vimekataa kukutana na wewe mpaka leo.
you back her. Because there is things that cannot meet between you and her up to today.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Nyanyua mikono yako juu.
Raise your hands.
Sema Yesu nakupenda.
Jesus, I love you.
Nitaishia kwako
Nitaishia kwako
I will live for you and I will
na nitakutafuta siku zote
na nitakutafuta siku zote
look for you all days
za maisha yangu.
za maisha yangu.
of my life.
Unamwamini Mungu?
Namwamini.
You trust God,
Namwamini.
Kwa asilimia ngapi?
yes.
100.
100, 100%.
400%.
Yote kweli kweli. Ni kweli anamwamini Mungu?
Ndio, ndio. Yes.
Ha? Sasa leo nakuombea alafu mwaka huu maisha yako itaanza kubadilika.
Namwamini.
Today I will pray for you, and this year your
Amina.
Sawa?
life will be changed.
Amina.
Huu mwaka maisha yako inaanza kuchange.
This year,
Hatujawahi kuonana lakini nitachange.
you change. Your life will change.
Wacha mimi nifanye kazi alafu hiyo kazi ikamhubiri.
Let me walk.
Name of Jesus Christ.
Jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Come out, you demon.
Toka.
Out in the name of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ninaamuru nyota iliyopelekwa baharini iachiliwe.
I command this star that was taken to the ocean to be released.
Sogeni hapo. Iachiliwe.
To be released.
Iachiliwe.
To be released.
Nyota ya mafanikio, nyota ya utajiri na heshima, nyota ya utajiri na heshima iachiwe, iachiwe.
The star of the success. The star of the richness and honor. The star of this richness and the star and honor. To be released. To be released.
Agano aliyofunga na majini nalivunja kwa moto.
The covenant you have made with the bad spirit, I break it by fire.
Come out the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ninaachilia nguvu, uwezo, mamlaka, umiliki juu ya maisha yake.
I release power. I release possibility and the authority to be upon his life.
Pe Yesu makofi.
Give Jesus glory.
Pe Yesu makofi.
Give Jesus glory.
Unajua kutumia kalamu? Unatumia kalamu kufanya nini?
Kuandikia.
Kuandikia.
Yes.
Why? Unaandikia nini?
What will you write for?
Eh?
Kanisani andika summary, kazini na saini.
Eh?
I'm signing and I write the summary. Amen.